Asante sana MC, asante washirika wa kanisa la TAG Gogo, lakini pia asante kwa ajili ya wageni wote, waimbaji, waigizaji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Historia fupi ya channel. Ndugu mgeni rasmi, kuanzishwa kwa chaneli hii ni maono ya muda mrefu ambayo nimekuwa nayo tangu nilipookoka. Mathalani, kabla sijaokoka, nilikuwa msanii lakini wa engo nyingine, kwa maana msanii wa nyimbo tunaita nyimbo za kidunia ambayo ilikuwa ni hip hop. Lakini nashukuru Mungu kwamba nimeokoka na Mungu amenipa vipawa na karama zingine. Baada ya kuokoka, Mungu alinipa karama ya uandishi, na katika hili nimefanikiwa kufanya kazi na gazeti la Nyakati Tanzania. Hili ni gazeti la Kikristo, lakini pia nimefanya kazi na gazeti la Tazama Tanzania kama mwandishi wa makala. Hata hivyo pia kupitia karama hiyo ya uandishi nimeweza kuandika vitabu mbalimbali kama Ukuu wa Kristo na Kumfuata Yesu katika Maombi, na ninaendelea kuandika maandiko mbalimbali, naamini yakikamilika nitayatoa. Chaneli hii ni basi linalosafirisha kazi za wahubiri, waimbaji, waigizaji. Ninafahamu changamoto kubwa wanayokutana nayo wasanii. Nina imani ni namna ya kufikisha kazi zao sokoni na kutengeneza jina, yani kujibrand. Hivyo chaneli hii ni sehemu nzuri kwa wasanii kujitangaza na kutangaza kazi zao ili watu waweze kufahamu. Mathalan, makampuni yanatumia fedha nyingi ili kutangaza bidhaa ili bidhaa ziweze kutambulika, na hivyo wasanii nao wanapaswa kutafuta namna ya kujitangaza ili huduma na vipawa vyao viweze kutambulika na hatimaye kupata nafasi nyingi za kuweza kutumia vipaji vyao na hatimaye kujiongezea kipato. Ndio maana tunasema chaneli hii ni nyumbani kwa wote, yani home for all. Na wajua wapo wengi wana channel zao za binafsi ambazo zinarusha nyimbo zao binafsi, maigizo yao binafsi, lakini channel hii ni kwa ajili ya watu wote. Channel hii ni kwa ajili ya wahubiri wote. Kila mtu anaruhusiwa kuleta kazi yake. Lengo la pili, channel hii ni mradi wa kisasa. Kulingana na mabadiliko ya dunia, dunia inazunguka kwa kasi na watu nao wanabadilika kwa kasi kuendana na mzunguko huu wa dunia. Watu wengi sasa hasa Wakristo wamewekeza kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram na YouTube ili kuweza kujipatia habari, faraja na ujumbe kutoka kwa Mungu. Hivyo chaneli hii inakuja kukidhi haja za wakati kwa ajili ya Wakristo na ambao sio Wakristo. Kwa mfano, kama Mkristo anahitaji faraja, chaneli hii tutakuwa na mahubiri, kutakuwa na mahubiri mengi, kutakuwa na maigizo. Hivyo naamini ataweza kufarijika kupitia kuingia kwenye chaneli hii. Ndugu mgeni rasmi, kwa sababu ya malengo makubwa ambayo tumeyaweka kwenye chaneli yetu, ombi langu kubwa, ninaomba ushirikiano wa wasanii, kwa maana waigizaji na waimbaji, lakini pia wahubiri, kwa sababu ni chaneli yao. Kwa hiyo ushirikiano ninaouomba ni kwao kwa ajili ya kuniunga mkono, kusubscribe na kuisambaza chaneli hii ili iweze kufahamika sehemu mbalimbali. Lakini pia ningeomba ufadhili ili kuweza kupata vifaa mbalimbali vya kuanzia ambavyo mfano wake ni kama maiki, kamera na laptop, ambao kwa jumla yake vinaingiza kama 100,000, 1,500,000 na 500,000. Imani yangu, chaneli hii ni sehemu salama kwa watu wenye vipaji na huduma, hivyo tushirikiane ili ndoto zetu ziweze kutimia. Asanteni sana, Mungu awabariki, karibuni sana.